Clement ndo tunamwandaa sasa hivi kwenye safu yetu ya ushambuliaji, anaendelea kuonyesha akipewa dakika anaweza kufunga zaidi. Yusuf Athman goli zake mbili za leo zina thamani kubwa sana kwa mshambuliaji. Ukiwa haufungi muda mrefu, ukija ukafunga, kuna namna ambavyo unajisikia na unahisi umejenga kujiamini zaidi. Kwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa magoli ambayo tumepata, lakini kubwa ni performance ya wachezaji wetu. Na hapa sijamgusia pia David Bryson. Funga moja goli zuri sana. Kwa hiyo inajenga confidence kwa wachezaji. Next game anatamani kupewa. Kwa hiyo anakwenda kuongeza juhudi kwenye uwanja wa mazoezi, kumshawishi mwalimu kwamba ukinipa nafasi naweza kuperform zaidi. Kwa kurugenzi, nitoe heshima kwao, wameonyesha kile ambacho wako nacho, wamejitahidi kupambana. Kila mtu Tanzania alikuwa anajua madaraja ni tofauti, quality ni tofauti, wanakuja kucheza kwenye pitch tofauti na ambavyo walikuwa wanacheza. Lakini tufahamu pia wamecheza majira ambayo pengine wachezaji wote wa kurugenzi hawajawahi kucheza mechi majira haya ya usiku. Kwa hiyo kuna factor nyingi ambazo ulitegemea wawe na mechi ngumu. Kwa hiyo nitoe credit kwao, wamepambana. Nilipenda namna ambavyo walikuwa na confidence yao kwenye aina yao ya mchezo, walikuwa wanaendelea kubuild mashambulizi yao nyuma. Unaona wana kujiamini, wanafuata kile ambacho mwalimu ameelekeza, hata kama hakijaleta matokeo chanya, lakini walikuwa wana stick na plani yao. Kwa hiyo tumie pia fursa hii kuwatakia kila la heri kurugenzi kwenye mashindano wanayokwenda kucheza. Naamini kwa uzoefu waliopata leo, exposure walioipata hapa itaweza kuwajenga zaidi huko na watafanya vizuri, na inshallah pengine miaka michache baadaye huko tutakutana nao ligi kuu.